Ni Jumatatu ya Januari 6 mwaka 2025, mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu nikupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, vita vya wakubwa, Mbowe na Wenje sasa kuwakabili Lissu na Heche kuwania uongozi wa juu Chadema. Heche akemea matusi na kejeli kwa viongozi, awaonya makada kwenye mabaraza nako kwa wakamoto pazia la fungwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Sumaye apiga nyundo 5 za uchaguzi mwaka 2025. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Usichokijua matokeo ya darasa la 4 na kidato cha pili. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Mashuhuda wasimulia Mutajura alivyotekwa polisi kazini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, Tanzania kung'ara tena kimataifa, yawaleta Dar es Salaam marais mkutano wa nishati Afrika, utaongeza kasi ya nishati, wateja umeme kufikiwa milioni 13 mwaka 2030. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Heche, mimi na Lissu tutamshinda Mbowe. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Dr. Mwinyi ataka misingi ya mapinduzi kuleta maendeleo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Tatoa sasa yaja na mwarobaini wa ajali, yabuni mfumo kudhibiti madereva wazembe. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, Dr. Mwinyi ahimiza tafiti kuendeleza uchumi wa bluu, apongeza uimarishaji miundombinu taasisi ya bahari. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Serikali yakanusha uvumi kuhusu kisiwa cha Fugu Baraka. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Dr. Kikwete asisitiza ushirikiano sekta binafsi miradi ya maendeleo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Elimu ndio ukombozi wa kweli wa wananchi. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wa Korea Kusini waandamana makazi ya Yoon. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, Rais Samia azidi kuimarisha nchi sekta ya nishati, Tanzania yaendelea kuaminiwa kimataifa, marais 10 kuja nchini kushiriki mkutano mkubwa wa sekta hiyo. Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo Afrika na Kamisheni ya Umoja wa Afrika zatia mkono katika mkutano huo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Shule yabaki na mwalimu mmoja baada ya 4 kufa kwenye ajali. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Ulega, barabara ya Kilimanjaro na Tanga ijengwe kimataifa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kesi wanafamilia wanaodaiwa kusafirisha bangi kutajwa leo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kikwete avutiwa serikali wadau kufanikisha miradi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. SMZ kuwabana viongozi watumishi kwa mkataba. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Shilingi bilioni 28.1 zatengwa chanjo ya mifugo nchini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Majira, Heche ajitosa Chadema kuvaana na Wenje, atangaza kumuunga mkono Lissu, amesema wanampenda sana Mbowe, amefanya mengi lakini muda umefika akae pembeni.
Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Rais Mwinyi aweka jiwe la msingi jengo la taasisi ya sayansi za bahari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jengo la taaluma na utawala katika taasisi ya sayansi za bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kituo cha upimaji cha fungwa Arusha kwa udanganyifu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Serikali yaonya kuhusu pori la akiba Kilombero. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira.
Ura.
Urusi yaapa kulipiza kisasi mashambulizi ya Ukraine. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Majira. Maono ya Rais Samia yanavyozidi kuipaisha Tanzania kupitia utalii. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 11 hadi wa 16 wa gazeti hili la Majira. Watanzania miongoni mwa watu milioni 300 watakaofikiwa na umeme. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi.